The last time ilikuwa last year.
A minute. Last year it was on deck, right?
Time nilikuwa nashikia lesh hapo hivi.
Yeah. Eh.
Hey. My name is Stanley Nyaringita, as always, and you can always talk to us on our social media platforms. Welcome to Feel Good Friday right here on Morning Cafe, the 24th day of March 2023, and quite a lot in store for you. We'll be talking about, tuko na guest wawili, very, very interesting. One of them is Radio 47's very own Billy Miya. Later on, tutakuwa tunaongelea maneno za art, but then before that, Budesco, hii wiki imekuwaje?
Yo. Wiki iko fiti.
Ehe.
I think sasa weekend ndio inaanza now.
Hii ndio inaitwanga Saturday Junior.
Saturday Junior. Good to know that.
Mvua, hey, hii mvua imemuika mna
So I think you guys was comment nini teta teta about mvua. So now kuna mvua.
finally.
Yeah.
But then I feel like as Kenyans, and as Nairobians, kuna kuga tu na hiyo baridi unasema hii juu imezidi manze.
Yeah. I think but
Hii sola, oh, baridi kikam unasema hii baridi iende.
imekam na homa.
Eh?
Imekam na homa, wasee wako na homa. Watu wanasema corona is back or what?
Hey, mimi hapana bado.
Hujashikwa na homa? Eh. Okay. So be careful. Be careful because iko outbreak. Yeah.
Haya, wacha wacha. Unajua pia hiyo homa inaendanga pia na venye soko inakuga chafu. So inategemea tu pale unatembea tembea na hiyo soko.
Ah, okay.
Yeah.
I don't think so, but it's okay.
Anyway, before that tuko tunaangalia some trending stuff kwa net, and there's something before tuanze. I told you I'll ask you.
Yeah. Yeah.
First of all, wewe na your toxic masculinity yenye najua uko nayo yote, will you sit down and watch Real Housewives of Nairobi?
Yeah.
Ukiwa peke yako?
Ah, to me, no.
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 Okay, fine. Ukiwa na mama pale and she requests and she says leo hakuna ball, leo hakuna ife tuna watch, leo hakuna, leo ni Real Housewives of Nairobi.
Yeah.
Will you sit down and watch with the mama?
Yeah, sometimes you need that time because ana deserve.
Okay.
Yeah. So, okay. Naweza nikiwa na mama.
But then okay, no.
That's for her. Yeah, si umejua la sometimes umejua pia na kukalisha maybe ukiwatch vitu zako. So yeah.
Yeah.
I think that is how I was supposed to be.
Pale timu yako ikifungwa anakutuliza, don't worry, it's just football.
Yeah.
But this comes from this particular tweet sometimes in April at Jeff Oma anauliza, Real Housewives of Nairobi was supposed to be authentic, show something more than just wigs, eyelashes and gossip. Do these ladies shop? You're getting us a show with no aura na skeleton emoji. Those are just one of those things tuko tuna angalia angalia. What do you think?
Me, I'm out.
You're out.
Yeah.
Utaki ku najua ukiamuanga kuanza kuchoma leo na reserve.
Azi. Leo niko chini ya maji. Yeah.
All right, let's take a look at something else. And I don't know if you've taken a look at this particular video, Budesco.
Which one?
Hii hapo hivi. So a background of this, sijui kama we can have this video later on. But then now this background ya video ni, so the neighbor of the guy who lives here alikuja kurecord udem.
Yeah. Hiyo.
So this chick is crying that amekuja akapata, unaona this is in hills.
Yeah.
So alikuja akapata kuna dem mwingine hapa ndani. Na akasema, you know what? Mimi sitoki kwa hapa nje hadi udem atoke nje.
Atoke nje.
Mimi sitoki. So Kevo akatoka akasema, ai, usilie, usipigwe na hii baridi ya Nairobi. Kuja. Akamuuliza shida ni nini, dem akalialia.
Yeah.
Akamwambia usipigwe na hii shida. So at the end of the video, so Kevo tells her, kuja kwangu.
So who is Kevo?
Kevo sasa ndio neighbor.
The owner. Oh, neighbor.
Kevo ndio neighbor sasa, yeah.
Okay.
Yeah. Then now, okay, let me have it. So later on, Priscilla Imani, I was looking for that particular your tweet up. Now Priscilla Imani there says sijui kufanya kitu huyo akakuja aka defend udem.
Yeah. Yeah.
Yeah, quite some quite interesting turn of events pale hivyo.
So what?
Ungekuwa neighbor ungefanya nini?
First of all, the neighbor who asked her to come inside the house ndio alipiga video.
So I think alikuwa na idea zake za kufanya hivyo. Alikuwa na something, right? Yeah, so to me I think it was a trick. Chali ndiye aliweka hizo viatu hapo. So huyu dem akikuja,
Hey, hiyo time yote sikuwa nimefikiria hiyo nini, by the way.
That's the thing. Si nataka kukuchomea, nimekuanga nimecheki anaitwa nani? The lady anaitwa?
The lady sijui jina yake.
Yeah, so like mwenye melea maombi hapo, alafu unakuja unaweka viatu za demu kwa mlango ya Budesco, alafu unaambia maombi ni aje?
Ah, leo Budesco ako na
Amucheki. And you know funny thing with ladies, once wako upset wanataka tu mtu anaweza wa please. So the guy I think aliwin.
Oh, hatujui kama finally aliingia kwa Kevo.
Okay, but that was the trick. Yeah.
Tukiendelea endelea, oh yes, there's this particular video of I don't know if you do have it up hivi yote. For one student caught with weed embedded in his boxer. So video iko kwa thread. Let me see if you can have that particular video. Okay, let me see kama ndio hiyo. Nakumbuka siku za high school?
Yeah.
Ndio hiyo sasa. Niliwatch hii video mara kama tano. Nakwambia. We? So sijui hiyo kitu ya white ilikuwa nini yenye alikuwa amefichia. So ameset ndani ya boxer.
Nani alijua hiyo kitu iko hapo?
Sasa mimi sijui. Umse obvious because hata ukiangalia comment section,
Yeah.
people are saying now this has to be a whole setup. Look at how it was embedded hivyo.
So what do you say about this?
Hey.
Yeah.
Nakumbuka I was an alumni. Acha nitoke hapo kwanza. I was an alumni pale Makueni Boys. Uko side za Makueni. And I obviously saw my own share of such. 'Cause I mean, unajua pia ukiwa high school ulikuwa unaona mapedi, obviously unawajua. So nakumbuka kulikuwa na cases zingine unasikia mtu amepatwa na like around 100 rolls of bhang, unashanga, huyu msee aliingia na hizi vitu aje?
So I think vitu kama hizi zikihappen, I think we need to encourage wa vijana alafu na parents. 'Cause unajua sometimes people get it fun, but it's not fun.
Kuna ile, I mean,
Because you can you just imagine that kid akimaliza high school atakuwa anaelekea wapi?
yeah.
So I think sometimes is to kuongea na wazazi na watoi. Yeah, I think sasa tukipost hivi, unajua tuna sijui watoi kama alafu na maparo ndio tunafaa tuongelee about waangalie their kids saa zile wanaenda shule, check everything.
Yeah, true. Yeah.
That's why some schools wana insist upeleke mtoi shule.
But then so for girls schools, most of them wengi wanapelekwa, but for boys schools, hata mzee wako na we, so we ni mtu mkubwa bwana, uko form 4, nikupeleke shule ya nini?
Yeah. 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 But you know, haikuangi ati mambo na ukubwa.
Hata
Have you even tried to ask ni mbona tunapelekanga watoi shule?
Mbona bedhe tunapeleka watu shule?
Eh? For your security purpose. Huyo mtoi atatoka home akiwa clean.
Yeah.
But huko nje ujue ataenda kumeet nani before afike shule. That's the thing.
And speak of meeting, because definitely hii ametoa nje most probably, so maybe ali sneak.
Yeah. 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 Yeah.
So kuna hiyo, unajua kuna kugana hizo loopholes.
Uh-huh.
Ametoka hivyo nje aka. So I think pia kuna kugana ile importance ya kusensitize, unajua hata outside the community, wajue vitu mkipatana na au today nje, pia mna report.
Mm. You know, nowadays I think the time nini tuki grow up, hakukuanga ti lazima uchapwe na mzazi. Everyone. Mpaka kuna mzee fulani tulikuanga tukimcheki akibeba tu tufito, si tunatoroka mbio. 'Cause unaanza kufikiria nilikoseaga wapi, nilikosea huyu jamaa wapi?
Juu unajua hata
'Cause I think nowadays umejua watu hiyo chapwi na hawaongeleshwi.
Siku hizi hata utasikia mtu huyu anaambia mzee wake ama anaambia we anaambia we paro, mi uniambie kitu, mi ni mtu mkubwa, mi niko na ndevu sahii.
Haongeleshi, they are trying to challenge people, nini, their parents. Yeah. But ukiwa na ndevu, ukiwa taller than your dad, bado wewe ni mtoi. Yeah, mi as long as uishi kwangu, unaweza niambia kitu kama hiyo. Lakini ukiishi kwangu, no way.
So for example, uko na mtoi amalize form 4, utataka atoke kwa nyumba lini?
Okay, here's the thing, Stanley, and get it clear. I talk to my kids. Nawambiaga aje, like now, eh? My firstborn amebakisha 2 years, kisha 18 years. So namwambiaga ni aje, you only have 2 years. Ukijaribu tu kuleta kitu yoyote yenye haitakikani hapa, eh? After 2 years naweza kukufukuza kwangu, huwezi nisue. Si ako na ID? But
So unamfukuza ende wapi?
no, si umejua if you can't follow the rules, do you know the meaning of rungu ya nyayo? Ufuate nyayo ama ukule rungu.
So akifuata rules vizuri, according to rules za Budesco, anaweza
Yeah. Even you yourself, ukifuata rules utakuwa arrested.
siwezi.
That's the thing.
So akifuata rules anaweza kaa kwa keja yako vizuri.
Yeah. Mpaka ile siku ana feel dad now I want to move. Move out. But if
But then, okay, sasa no, hiyo point unasema ya I want to live. Atakaa hapo hivyo maybe ako 30 years na ako na wewe hapo, ndio seme, ah, sasa mzai, acha mimi niondoke.
No. Kuna
Ni miaka ngapi yenyewe uta make sure wewe bedhe hapana, hatukai kwa hii nyumba na wewe?
but you know, here's the thing. Watu wanalelewa different. Yeah. We have some other parents who don't talk to their kids. Kuna wengine wanaongea na watoi wao. Unaona? Then when you're talking about that, I think ilikuwa kwa topic fulani, sijui like last month, at what age unafaa utoke kwa madhako. Wengine wanasema 26, 24, wengine wanasema tumemaliza shule, tumefanya campus.
Ulitoka ukiwa?
Mimi.
Mbona unacheka hivyo?
That's story for another day.
Ah, Budesco tupatie nini bana?
Yeah. You know, ndio nakwambia watu wanalelewa different. Yeah. So like you can feel more comfortable ukiwa kwa mzae hata ukiwa 30 years, 30 plus, unaona? Kuna watu hawezi feel more comfortable because you know this person ama this kid ana grow up, ana privacy zake, unaona?
Yeah.
Yeah, so hiyo ndio kitu inafanyanga mtoi ana think. Mtoi mwenye ana think pia anafaa think like, I think this is the time that I need my space. Yeah.
But then I feel like boy child, it's my own thinking.
Yeah.
Watoke kwa nyumba ya mzazi ama the guardian as you know, as young as they are, as compared to the girl child. What do you think?
Okay. You know, tukiangalia generation ya saizi iko different na generation tumelelewa, right? Because the generation ya saizi, watoi wako different. Generation yetu ilikuwa ni msichana apate kazi ama aolewe. Kijana ajenge. Kuna certain age ukifika utatoka kwa mama yako uende ujengewe nyumba. Ama the first house unajengewa. The second house will be yours.
Unajenga yako, Yeah.
Right? So ilikuwanga once umemaliza, I think form 4, unakuanga wewe ni mtu mzima. You don't have to share one roof with your paro. That is kama tuko Ocha. Unless huku Nairobi mko na nyumba yenye iko na rooms kadhaa.
Yeah.
Unaona? But kwa hiyo rooms, you know, sasa haunanga sauti kama mtoto. So I think boy child 22 I think is enough, guys.
22 toka.
22 toka, hustle nje. Tafuta pesa, anza kuzoea maisha mapema. And that's why you see many, many, many boy childs wanasema tio, we can't get married saizi, tunajipanga. Wanajipanga mpaka 43 years, bado wanajipanga tu.
So ile age una feel boy child anafaa kuanza sasa kufikiria stories za marriage ni age gani? Because I mean kuna kugana ile lazima upitie, shule, utafute hustle, nini.
Yeah, it depends.
Yeah.
Unajua people married hata kama wako shule ama hujui.
Ina depend shule gani.
Yeah, by the way.
Yeah. Kwani in campus tuko mpaka na mababa.
Yeah, by the way.
Yeah, in campus tuko na watu different, right? So it depends with you. Ndio nasema it depends with you, but age poa kama haujalate sana, 24 to 25.
24 to 25.
Kama we ni mwanaume, piga mahesabu, alafu upate your first born atakuwa old na wewe utakuwa how old.
So unasema saina nafasi kuanza kutafuta other
Aha, umelate bro, umelate. You should do something. What are you waiting?
Ai.
Ati unajipanga?
Ai, buda siku najipanga.
What? What are you pangani?
Napanga venye budget itakuwa. Napanga venye nikimleta nini.
Budget, kwani you government? We ni gava. Gava ndio unapanga budget.
Sitakuwa na serikali yangu hapo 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 ndogo, the Nyaringita's government.
Can I ask you something?
Niulize.
There's a time maybe ushajipata unaishi kwa nyumba fulani. Hiyo nyumba unapata iko a lot of rent iko juu. So you make a decision, this is the what I want to do. I want to move from this house to a smaller house which is a bit cheaper than this, so that you can save.
Kweli. Ufanye re-strategizing hapo hapo, ehe.
Yeah. Unajikutanga hujai save anything even if umetoka kwa hiyo nyumba ndogo. And then vile umeset maisha yako kama wewe juu hujaoa, vile umeset wala nini, as in this is the pace nataka.
Ehe.
Tunasemaga umejua ukienda big pia akili inafunguka, una search, unaona.
Yeah. Una think big pia, yeah.
You know, my dad used to tell me that wale wanasema wanajipanga ni wale wetu wa date. Yeah. Kama una date hakuna wa kujipanga, utajipata tu umeoa.
So advice yako ni nitafute Moraa pale nje, nimwambie, yo, this is what I want. You look, you're beautiful and everything and we
But don't look beauty kwa mwanadada.
lakini si ndio kwanza Budesco bwana.
First of all, nini na kuinspire kwa dem to be maybe wanasema this is the person I can marry?
Ndio kwa wife. Kitu ina inspire kwake. I think first of all for me itakuwa vibe. As long as nikijua kwa hii nyumba tunaweza kaa na tupige mutual stories, some very stories zenye bedhe, mature stories, na pia kuko na vibe yake vizuri. Okay, list ni refu Budesco.
Niambie kenye na kuinspire kwa dem.
Hiyo swali ni ngumu. Inakaa rahisi lakini hiyo swali ni ngumu.
Ama qualifications, easy way, yeah.
Qualifications.
Yeah. Na wanasikia by the way, qualifications.
Fanya hivi. Tukimaliza hivi show. Tukimaliza hivi, tukisign out, nikumbushe swali.
Okay. Tuko tu hapa, tuko hapa.
Nikumbushe. Speaking of qualifications, hebu cheki nini. The Kabi wa Jesus, do it again. Ndio tuone kama acha nianzishe hata vizuri sasa.
She's crying or what?
Ndio pia mimi najaribu kuprocess. Sijui kama
Why ladies they pretend they're crying wakipata gift?
your woman analianga hii design.
Uliza Mombi, our camera person. Luxury. So, Hii ni yake.
Ah, wa. Amempatia.
Are you sure?
Okay, sijui, unajua pia hawa wanakuga na their own kiki yao.
Side. Hizo ma showbiz.
Yeah.
But you know ladies, I'm sorry ladies. Kama unapewa gift ya gari, before upewe funguo, upewe logbook.
Ndio make sure.
Yeah. Unapewa gari, umepiga nduru, umelia. But hivyo vile ulia ukichukua hiyo gari ndio utalia ukinyang'anywa hiyo gari.
What's the most
Yeah, because wanasema how many umeona wakisimamishwa kwa barabara? My car. Give me the key. So ladies out there, usikubali kupewa gari na ufunguo, chukua logbook, look at it. Ni gari yako ama umepewa ufunguo, uenjoy the ride. Yeah.
Ni gift gani the most expensive kabisa usha gift mama?
Unasikia vile umesema yako, eh? Tukirudi.
So pia unaipeleka huko hadi mwisho.
But you know, let me answer you. The most expensive gift that you can give your wife is love.
Okay, sawa.
You know mwanamke hafai kukupenda. Just respect. We mpende. Ukimpenda roho inatulia.
Wait,
You can give a lady hizi ma Range Rover, lakini kila time unamake analia. So what's that? Love. Hiyo ndio most expensive gift.
Tutoke kwa hizo love, tuingie material things. Ile kitu yenye by the way hata unakumbukanga siku hizo unasema, hapa yenyewe nilitikisa bank account.
You buy a land name kwa jina yake.
Ulimnunulia shamba.
Yeah.
Hey. Unasikia wanaume?
Weka kwa jina yake.
The pressure is getting hotter.
So anakaanga hata kama hajajenga, hata kama haja fence, anaendaga anasimama hapo, ana feel poa. Yeah.
Wow. Mimi think the most expensive, now obvious
First of all, do you have someone?
someone.
Juu saizi umetuambia tunangoja sasa unataka kupatiana.
Sasa nakumbuka in the recent past.
Yeah.
In the recent past, the most expensive, I think maybe it was a bottle of wine. It's about, was it 10,000 ish? So nafikiria huko mbele maybe tutaenda huko tuone how things will be. Lakini shamba.
I think, yeah, shamba, yeah, to me, si umeniuliza. So that's the most expensive. Then love.
But then ukifikiria the type of gift unampea, pia unafikiria which type of woman, cause maybe unafikiria huyu nikimnunulia shamba atakaa chini afanye investments zake kwa akili, aone hii shamba nimenunua na hii this amount of money, ata make sure imerudi, hii pesa imerudi.
Love. No, don't do that. Gift is a gift. Gift hakunanga profit. You want a return kwa gift. Gift.
Okay, at the end of the day, Budescu,
No, you are not investing. You giving someone you love a gift. What are you waiting tena ku return? No. Saizi gari Range Rover itafanya biashara gani? Si aende salon, aende meet pals. Are you waiting jioni ulize wapi ngiri tano yenye Range Rover imeleta ama Land Rover?
Si inaweza kuwa Uber around town ipate moja ipate pesa.
Ah, bro, bro, unless umwambie I want to open for you a business and this is what I'm going to do. What kind of gift unamwambia ati tena ilete returns? Oh, nilikubuyia kitu ya 10 million mpaka saa hizi tena bado unaniombaga pesa. Did I ask you to do so?
So after kununua hiyo shamba aufikirie hata aumuulizi bedhe hiyo shamba kuna kitu umeanza kununua kujenga jenga hapo ama nini?
Baadhi, acha nikwambie, mademu ni watu wengine hawana thinkigi fast than us. Yeah, if you don't know. Ndio nasikianga a girl kama ako 16 na boy pia ako 16, they don't think the same.
Kweli.
So wewe mafikiri yako kama bado iko kwa gate, the first gate yake iko police station, police station pale paki.
Yake ilishafika Thika Road huko.
So unaona hakuna siku. Once umebuy hiyo shake, anakuanga ameshaanza kupanga, anakuja anakuuliza, "What do you think about this bed?" Huh? Ama uko na idea ingine. Unaona? So don't think ati ni wale unabuyanga kitu alafu anakaa ako na ile excitement, anataka kufanya something on it. Yeah, so ladies wanafikirianga beyond before ufike hapo.
Na yeye the most expensive ashakupatia ni?
That's secret.
Hiyo kicheko hiyo venye. Yeah. Let me take a look at the final trending thing. There was something else. Ile story ya kina Amber Ray na
Na Vera.
Vera Sidika. Your thoughts on that, tukiendelea. Amber Ray pale, basically ilikuwa, kiki pale, 1 2 1 2 1 2 1 2. Do you feel like at this point bado kiki ina drive?
Okay, you know these people, like I don't know vile nitaiput. Amber Ray alikuwa na anasema anaweza offer nini hazi ya Vera Mauzo job.
Brown Mozo. Job.
Why? Because the guy is idle. Ni nani ameolewa?
Vera ama Mauzo? That's the thing. If you look at it, because sasa who is the nani yako is a husband, house husband, inaitwaga husband nini? Kuna kuanga na wife nini, housewife. Sasa Mauzo ni because you know ana feel the guy ako idle. So apewe job, achangamke kama wanaume wengine, aache kukaa kwa nyumba. But I don't understand why, because mwenye anafaa kucomplain ni Vera. So maybe there's something between Amber na Mbare na Brown, yeah.
Nani?
I don't know, siwezi ongelea sana. But when someone saizi mtu hawezi kuambia kuja nikupatie job. You are working unless you want an extra job. Do you want?
An extra jobo. Naweza wiggle wiggle my time space pale, because obviously niko na my own off days, so kuuza viatu, si ndio?
Ama ni zile za kando kando. Oh, unaweza uza viatu
Why not?
ile kuita 150 150.
Pia naangalia skills zangu, how skills zangu zinakuwa utilized pale na how, at the end of the day pia naangalia pesa venye inaingia.
You know how wale Wachaga hufanya. Wachaga from Tanzania, if you go to Gikomba wanakuuzia so mbili so mbili, hiyo design. So mlisema kazi ni kazi.
On that note, let's take a short break. After hii short break, tunaingia na mix genre gani ya ngoma?
Tutaenda tu all round. But tutaingia African kidogo.
Okay.
Tukiendelea tukiongoja our guest.
Aya, sawa sawa.
Yeah.
All right, on the ones and twos, threes and fours, Wheels of Steel, Budesco, Freddy, stick around. This is a Feel Good Friday. See you on the other side.
Ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Dr. Ofweneke tonight. And of course, on to our first guest of the night. An amazing actress, an award-winning actress, one of the top influencers right now, a top brand ambassador, ladies and gentlemen, and a lady who I respected, of course. I'm proud to call her my friend. Ladies and gentlemen, DJs listening, are you ready for something there?
Yes.
You ready, yeah?
Yes.
Give me something, yeah? Ladies and gentlemen, the one and only Kate Kamau, aka Kate, actress. Was this? How much material was this?
It's a lot. It's a lot. I mean, I'm a lot.
Does it even like, is it like normal time to wear like 10 minutes?
Asha.
Ama like lazima uipangie? Ingoma ina
Hii lazima, shida ni kwenda kwa choo hiyo tu.
I don't wanna.
Yeah.
But they come to think of it, madam you and madam of a jumpsuit. How do you guys go to the washroom? How do you guys deal with that whole thing?
That's where we go in pairs to the bathroom.
No, man, you never find men going to the washrooms in pairs. Ati we Richie. Richie ni aje? Nasikia kusojo, hebu tuishie. I think ladies are so privileged. You guys can even call each other boo, babe, sweetheart.
Yeah.
Yeah.
Imagine now me, I'm now calling Richie. Hey, Richie babe, ni aje? Unakaa mjobosa ngapi na hiyo saxophone?
But we are okay with that.
Ah, never, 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 never.
You know, we are.
Yeah.
Kate, welcome on the show. You are our first guest ever. Piga makofi! Hii ndio nyumba yetu mpya, tuko na interior design round hii.
Oh, mmetry. Hii ni Wajackoyah ama ni fulani?
We, check it, check it, relax, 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 relax. Usiseme na nguvu, usiseme na nguvu, we.
Okay. Haya.
Nakada wana watch, nakada.
Ni sponsors.
Let me ask, have you ever tried?
No, what is that?
Eh?
No.
Haujawahi?
I sijui.
Hata by mistake?
But now I know it because of Wajackoyah.
Oh, really? So hujaipita kwa campaign ya Wajackoyah by mistake ukaisikia?
Mm-mm.
Have you ever tried drugs at any point?
Which one?
You're a clean, good girl.
I'm a role model.
Role model. Sawa, kwa I don't know.
Oh my God.
Listen, do we have enough role models in the industry anymore?
Yeah.
Or because I've seen this is people do their own things, they mess up on social media, then they come and say, listen, I was not born to be a role model. I'm living my own life. Do you think that is the correct way to handle it?
And I think what Akothee says, I did not choose to be a role model. It's my career that inspired you to give me that title. So you cannot give me the pressure to become a role model.
All right.
That's how you feel. That's how you interpret my brand.
So shauri zako.
But I have to live my life. I'm not telling you to live the way I live. You understand? But I know I have a responsibility as a public figure to act in a certain way.
In a certain way.
But in the same breath, I have to live my life truthfully, being me. If it inspires you, yes.
Well and fine.
If it doesn't, good.
Shauri zako.
Yes.
Let me ask, which is like the most weirdest story you've ever heard about you? Ile mpaka uko like, guy, Todie,
Like, I'm very mean. I'm a snob. I think I'm too friendly, actually. I'm too friendly.
Me, I feel like you choose. Me, I feel like you choose. Okay,
You're not...
kumbuka unaongea na best yako. Kumbuka you're talking to your friend.
Yeah, that's the problem. That's the problem. But to huyu naweza mlenga nikimwona kama ananibo, right?
Ow, ow.
But when to my fans, and as in when I meet them on the street, I'm anywhere in public spaces, like I can't, like, do you understand? Let me tell you why.
Yes.
Because I also have people I admire and I fangirl all the time. If I met Beyonce, I'd be, you know, I'd be flattered if I did.
I know you admire me, but sijai kulenga.
I do. So that's the thought process that goes through my head. If I would act the same way, why would I snob someone?
Is a what if this was?
But also I'm human. Maybe you caught me in a moment, niko kwa at shopping. Nafanya shopping, niko nafuliza, haiendi through, na unatry kuniongelesha, I'm like, bro, wrong timing.
Hey, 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 hey.
I've had people come to me, my child is sick in hospital and you want us to take a selfie? I can't take a selfie at that time.
And they make you feel like, you owe it to us.
Yeah, and I'm like, nilimwona MP Shaka, nilenga. I was dying, bro.
But I mean, you've already said Mpisha.
What? My child was sick, you know. So we need the empathy, you know. We are human beings.
Oh my God. Na maboy, wanaume, like wana avocado, wana slide ndani ya DM.
I pay no mind.
So una block.
I don't even open.
Ay, guy. So those guys who have been DMing Kate Actress, of course, on social media, just know she's never opened. So wewe wacha ku open up. Some of you mmekuwa hapo ni kama mko kung fu. Mna hi, hi, hiya, hey, hey, hey. Some of you are doing karate inside. Let me ask you, you have been in the game for a while now.
That's how you know you're old. That's the kind way of telling you you're so old.
Yeah. Can I call you veteran? Okay, veteran actress, veteran.
Legend.
Ayo kuna mtu aliniita legend juu aliniona nikiact na unajua mimi nilianza kuact na Mzee Ojwang Vitimbi. So I'm like a legendary Dr. Ford. I was like, please don't call me legendary. I'm still very young. Oh my God. I feel like a freedom fighter.
Yeah, true. True, but it's true. I've been here for long.
You've been here for long.
Yeah.
Do you remember your first ever role?
Yeah, I've talked about it a million times.
Which one was that?
I was an extra on Mother-in-Law show. An extra, nilikuwa nimeitwa ni dance, then I go home. But I overdanced until they kept me. I've told that story a million times.
I don't know why I'm not shocked that you overdanced.
Can you act like an interviewer? So I overdanced and I was overpaid. And that's how I started getting my role.
You overdanced, you got overpaid.
Yeah.
Then from there, they had to retain you.
Yeah, now I started getting small roles, pole pole, as a secretary. And then that's how I grew into Charlie's wife. Yeah. I've told it a million times, but I have to tell it for, there are people who are not there.
Like for me, I didn't know.
Yeah, just the other day, my makeup artist was telling me, Jenna, you're Jenna. She was like, I admire you. Like, when I was in class 4 and I was watching Mother, I was like,
Class 4, class 4, class 4. Wait, Kate. Makeup artist walikuwa akiwa class 4.
anaendelea, anaongea tu, niko like, okay. Okay, Methuselah. But I'm okay.
Next utakuwa brand ambassador wa NSSF ama. Akina kupenda, you know I love you. You know
I accept. I'm aging gracefully.
Ay, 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 mabona 35.
Guys, I'm only 35. Guy.
Na alikuwa akiwa class 4.
Yeah.
Kwani una employ underage?
And my son is 16.
Your son is 16.
He turned 16.
Wait, hold up, hold up. Guys, can you do the calculation? So Kate Actress is 35 years. Your son is 16. You only difference here? 18.
19.
19.
How do you mathematics?
Na mi hapo nilianguka pungulo kuangalia hiyo hata sitaki nidanganye.
Oh.
Mathematics, I am no hope of my family when it comes to maths. Let's understand it, because you wished him a happy birthday as in two, was it 2 days ago?
Yeah, he's on a third. So it's like 3 days ago, 3-4 days ago, yeah.
On the third, on the third. 14. So that was at 18 years. That's when you got pregnant.
19.
19. Where? How has it been being a mom to say, you know, just say mnatosha na height?
Yeah, he's taller now.
Amai kuangalia zile za we mother unadai aje?
Sasa nani? Oh.
Subaru ya Mambaro imekaa imejaa.
Itakuja na ijende iende.
Do you have ever like beaten him?
I'm a kung fu mom, what do you mean?
Mpaka saa hii.
Yeah, ukikaa mbaya na kuingia. Bro, mbaya.
Nini mbona mleta violence sana, so choose violence hivyo?
Not violence. Like I'm that mom, I'm still an African mom. We are very cool with friends, but ukikaa vibaya lazima ni.
Yes. When was the last time mlimchapa?
Hey, it's a long time. We've had our own respect. Like we know our boundaries and stuff like that.
So you guys actually sit down and talk and have a conversation.
We have conversation. He's very open-minded. Watoto wa siku hizi wanakuambia, no, I honestly feel like, they have opinions which we didn't have.
Oh my God.
So you have to listen and you have to apologize when you're wrong.
My daughter told me the other day that she doesn't want to eat whatever was cooked. And we had to sit down and actually talk about the options on the table.
Exactly.
And I was so pissed off because United Nations wamesema you don't negotiate with a terrorist.
Yeah. A terrorist, kabisa.
This is a terrorist.
You are no option. Like, you sleep hungry.
Lala, in fact, at go out time out.
Yeah.
At which time out? Which time out? Watch ilikuwa moja ya quartz.
Exactly. Even my 2-year-old has opinions. She'll be like, "Mommy, you're shouting." Like, mommy's shouting at me. You know, she has her own opinion. Talk to me nicely. Don't shout.
Now, before we get into the game, now talk to us about your upcoming project.
Yeah.
There's something new coming up.
How many? How many? Oh, the film.
Yes.
Oh, yeah. I can't talk too much about it, but it's a continuation of something we've done.
Yes. All right.
It's Disconnect 2. I'm sure people now are already talking about who watch Disconnect 1 on Netflix, so 2.
Oh, those of you who watch Disconnect 1, Disconnect 2 is coming. Uh-huh.
So yeah, and I'm so excited about it. I am super, super excited. Now but my role now is bigger.
Are you still playing the same part?
Yeah, so now
Beautiful.
I'm really, really excited.
So do you have like 2-3 months before it okay?
I can just promise you it's this year. I can't say more, yeah.
It's this year. All right. So ladies and gentlemen, watch out for Disconnect 2 is coming up very soon.
Hopefully, yeah.
We are going to make sure we pay and go and attend because we are supporting and we're taking our, what is our name? Is it Riverwood or Collywood?
Riverwood. Riverwood.
Riverwood, yes. We're making sure we're taking Riverwood to the whole world. So please, when it's ready, of course, get out on our social media, Kate @_actress. You shall get all the details over there because we are supporting and taking it further. So Disconnect 2 on the way. But before we let Kate Actress go, we need to know, yeye ni mzazi, si ndio? Si ndio? Na si alisoma?